Ladies and gentlemen, why do you think Raila lazima alazimishwe tu ndio aende debate? Kwa nini Raila asiamuke tu aende tu debate vile wenzake wanaenda? This is not the first time tunaona kama Raila analazimishwa ili afike kwa debate. Ile ya 2022 general election alidodge na akitoa akiplead akasema mwenye anaenda kudebate nayo ni watoto, that is William Ruto, Wajackoyah na Mwaura. So yeye alikuwa anachukua William Ruto, aliona ni mtoto. Sasa huyu mwenye alikuwa anadharau ni mtoto, alichapa yeye election na baadaye akaingiza tena yeye kwa mfuko yake. So wakati ile ya 2022 alikuwa na kiburi, alikuwa ameshajua yeye amepita, amepita, hakuna hata haja ya kupiga kura, yeye amepita. Mimi nasemanga hivi, kitu yoyote inahitaji kura, it is called democracy. Unaweza baki, si lazima mtu anajitokeza ama anakupea hiyo kura yako, kura yake kulingana na your argument. Lakini kama huwezi argue in public, una dodge, unasema hizo ni vitu ndogo ndogo. Hakunanga vitu ndogo ndogo. So yule mtu alikuwa anadharau 2022 yenye hakuwa na hawezi enda nayo debate, ndio aliweka yeye kwa mfuko saa hii na akalazimisha yeye lazima afanye nini, afike Addis Ababa na akwe debate. Hii ya AU pia anaona kwamba yeye ameshachukua. Sisi hatujui kama amechukua, kama hatachukua. Ile kitu tunataka kama Wakenya, kama yeye ni Kenyan candidate, lazima akuwe kwa hiyo debate, hata kama hao ni wadogo kiasi gani. It's like yeye ni ule mwanafunzi anaona yeye ni mkubwa sana kwa class, so hata mtihani hawezi fanya, ama anaona ako mwerevu sana, lakini mtihani ikifika ana fail. Hivyo ndio Raila ako. So hii ya AU lazima tu aende. Wale heads of state huwezi ukawa bribe, wa bribe. Lazima waone argument yako kulingana na wale journalist wenye wanaenda kuuliza yeye swali. So yeye kama bado analazimishwa tu aende kama mtoto mdogo, mimi naona tu enough is enough. Kama anaona yeye ni mkubwa sana, hata yeye anaweza pumzika. Hii anaweza aenda angushe Kenya because sisi hatujui. Anaweza enda aangushe Kenya kwa sababu ile kitu unaenda kama is like we are forcing, umefosiwa ndio uende, si mzuri pia. Anaweza angusha Kenya. Kama ya presidency ataki, aliwacha kabisa. Alisema wale wanaenda kudebate nayo ni watoto wadogo sana. Huyu mwenye alikuwa anasema ni mtoto analazimisha yeye saa hii lazima uende, huyu mzee lazima ufanye nini? Uende hiyo debate, anasukumwa tu na hiyo wheelbarrow, anasukumwa kwa hiyo wheelbarrow, anaenda ndio afanyiwe debate. Mimi sioni kama hiyo ni democracy, hiyo si mzuri. Hata angewachana tu nayo aende afail tena, aendelee kuingia kwa dirisha vile amezoea. But my general view, Raila anafaa apumzike, awachane na mambo ya uongozi. Anaenda kufanya watoto wadogo ama generation ndogo kabisa itaanza kudharau yeye bure, na ni yule mtu ako na legacy. Unaweza kuwa mtu mzuri pia ifike mahali tena unakuwa mtu unageuka unakuwa mtu mbaya. Hakuna venye mtu mwenye amezeeka sana turudi tena kuwa kijana. That is impossible. The only thing ni yeye amewahi kuwa kijana wakati mmoja, sisi hatujawahi zeeka. Tunangoja na sisi tufanye nini? Tuzeeke. The only difference with youth na Raila, Raila amewahi kuwa youth one day, saa hii yeye ni mzee. Sisi tunangoja na sisi tufanye nini? Tuko kwa youth saa hii, tunangoja na sisi tufanye nini? Tuzeeke na amani. Kwa nini yeye asipumzike, awache wengine pia wafanye nini? Waendeshe Kenya. Hata aendesha Kenya mpaka kifo yake. Let us not cheat one another. Hata ukuwe giant kiasi gani, huwezi ukaendesha Kenya until you die. That is wrong.
You must leave it to an extent. Ako na legacy yake, lakini hiyo graph yake ilikuwa juu. Graph inaendelea kudepreciate. So the moment graph itafika tena kwa hii base yenye alianzia nayo, is doing 0 over 0. 100 times 0 is just 0. Angewachia hiyo graph yake, according to me, Raila angewachia tu hiyo graph yake hapo hapo mahali alikuwa mzuri, hapo ingekuwa sawa, hata history hiki nini, lakini naye history inasema yeye ni mzuri, alafu anakuja na collapse. Hii mambo yake yenye alianza kuingia kwa serikali na dirisha na damu, hiyo naye ni mbaya. Tuongee tu ukweli saa zingine. Ukweli ndio Wakenya hawafanya nini? Hawataki. Wakenya hawataki ukweli. According to me, hakuna kitu Raila anapigania Kenya. Tusidanganyane. Hata hapo ushago, mbona utese babu yako mkubwa eti anamuka anaenda kazi, anamuka anaenda kazi na wewe huko? Si umwambie apumzike, uende hizo kazi zote hata wewe unaweza fanya. Kama knowledge Wakenya wako nayo, kama nini, everything they have, why don't you leave it for them then upeana wengine nafasi? For instance, huko Nyanza they don't have opportunity. ODM ikifika wakati wa mchujo, nomination, unalipa pesa fulani ndio unapewa hiyo ticket. What are those? People like Orengo wamezeeka na yeye, Anyang' Nyong'o wanazeeka na yeye, Oburu ndugu yake hataki kuenda nyumbani, a senator ya 82 years kulala tu na, analala tu kwa bunge. That is wrong. Hii generation ya saa hii usikue kama hivyo. Ongoza ukiwa mdogo, vile Uhuru amemaliza yake akiwa mdogo, hata yeye afanye nini? Awaachie Kenya wengine waendeshe. Na kama Uhuru anataka kufanya comeback, ataonyesha tu adabu. But everything good, I'm repeating, everything good must have its end. Na hiyo end ita end namna gani? Hapo ndo inafaa maneno ifanye nini? Ianze. Itakuwa mbaya kama watu wamekudharau. Watu watakudharau Raila bure. Kwa sababu kama watu wake ndo wameshaona sasa ile anafanya ni unafiki, ni utoto. Kama unalazimishwa ndio uende debate na unataka, you want, you are going to present a country in a continent. Unalazimishwa ndio uende debate. What are those? What are those? It's not capable. Ni tamaa tu. Hataki kuongoza, ni tamaa. I'm telling you today, kama Raila angekuwa anataka kuwa president wa Jamhuri ya Kenya, angekuwa kitambo sana. Wachana na hii ya 2022. Angekuwa kitambo, lakini as we move ahead, hakuna serikali ODM itatengeneza 2027. Mahali yako mimi naogopa kama sijui nini, sitaki. I will not be where ODM formed, where ODM is forming a coalition. I can't be there and don't be there. With those few remarks, thank you for now.